Ushakujiuliza hilo Masakaranga?
Yeah.
Yeah, najibu likajaje?
Na jibu likaja, maproducer wetu hawana elimu ya kutosha hasa kwenye mziki.
Yeah. Elimu ya kutosha.
Yes, unajua maproducer wetu mashallah wana talent ya kufanya kile ambacho tunawasikia wanafanya na tuna enjoy miziki wanaoitengeneza, lakini kuhusiana na elimu ya mziki hawana.
Yeah. Yeah. Hakika. Yeah.
Yes, kwa hiyo inabidi waende wakasome. Na watu wakiangalia studio za wenzetu za nje, maana wametumia maproducer wetu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo studio za wenzetu za nje kuna zile monitor za kuchukua sauti ambayo msanii akiwa anaingiza vocal.
Yeah. Hapo sasa ni equipment hizo za studio sasa.
Yes, za studio.
Hiyo ni production sasa unazungumzia hapa.
Yes, yes.
Okay. Yeah.
Inabidi tu tuna zile quality equipment za studio.
Okay. Yeah.
Kama kuna zile monitor za kuchukua sauti, unakuta studio zetu kuna monitor moja, mbili.
Okay. Yeah. Okay.
Lakini wenzetu mwanangu, mamonita yameenea kama taa fulani hivi ukitaka kufanya photoshoot.
Yeah.
Sijui unanielewa?
Okay. Yeah, sure.
Yaani yanachukua sound yenyewe.
Sure. Sure.
Umenielewa?
Yeah.
Sure.
Lakini tukienda mbele na tukirudi nyuma, ni wavivu wa kufikiria. Yaani hawawezi ama hawataki kuchosha vichwa. Unajua tuna makabila zaidi ya 120.
Okay. Yeah.
Sure.
Unaelewa hilo?
True.
Sure.
Na kwenye kila kabila kuna kila mtu anaongea na lugha yake hapo.
Yes, yeah, true.
Sasa ukifikiria kwenye hayo makabila, kila mtu anaongea na lugha yake, lakini kuna nyimbo za asili.
Yeah. Ngoma za asili. Yeah.
Yaani walishindwa kuchakata kweli, kuchukua Kizaramo wakakichanganya na Kizigua wakatengeneza kitu.
Yeah. Noma. Yeah.
Walishindwa. Kwa hiyo ni wavivu, hawawezi kufikiria
Kufikiri.
Hawezi kufikiri.
kwa mbali. Yaani ukiachia mbali mtu atakwambia uwezo wa kusoma.
Yeah.
Unajua kuna watu hadi wana degree za mziki huko, wana degree za maproducer na nini.
Sure. Sure. Sure.
Ukifikiria mbali hawana uwezo wa kusoma, hawana maisha hayo ya kuchangamka kwenye hivyo vitu, lakini hata kuchakata kichwa inatushinda.
Yeah. Yeah. Okay, sawa. Masakaranga, wazee wangu wote hapa ndani na wote ambao mnatusikiliza, mimi nitaongea neno moja tu kwamba producers wana sample beats za nje kwa sababu mziki wetu wa bongo hauna identity.
Mimi nakupinga hapa mzee wangu.
Twende sawa, twende na point.
Bwana, hivi hujakutana na kitu cha mnanda wewe?
Listen bro.
Haujakutana kitu cha mnanda?
Sawa, listen bro.
Singeli, taarabu.
Sawa, twende sawa. Twende sawa bro.
Ah, twende kwenye swali lako.
Twende sawa. Mimi nasema kwamba Bongo Flava haina identity kwa sababu Bongo Flava kwa nje ni boksi zuri sana, limepambwa rangi nzuri sana, lakini ukifungua lile boksi ndani liko empty, na tunang'ang'ania likae sehemu fulani nzuri, wakati ni boksi ambalo ndani kwake mule hakuna kitu.
Tunaenda sawa.
Tunaenda sawa. Miaka kadhaa nyuma iliyopita, miaka 3 nyuma iliyopita, ilitangazwa cabinet ambayo ilikuja kutunga mdundo wa taifa.
Kutunda sawa, kutunda sawa.
Yeah, tuko sawa. Mdundo wa taifa. Mdundo wa taifa ni nini? Mdundo wa taifa ni kwamba eti walikwamba sound, mziki wetu wa Bongo Flava hauna identity, so tutafute identity ambayo itakuja kuitambulisha vizuri kwamba sasa tukisema hii ndio Bongo Flava. Umetoa mfano mzuri sana wa Singeli na Mnanda, mimi sikupingi, lakini sasa hiyo unaisemea wewe haitambuliki kama ni identity ya Bongo Flava brother.
Iko kidole kikanichocha.
Okay, sawa sawa sawa.
Yeah.
Subiri nikwambie, wewe ndo hautambui kama identity ya Bongo Flava.
Yeah.
Tukianza kuzungumzia maana halisi ya Bongo Flava ni nini?
Yeah. Yeah.
Sijui kama umeelewa.
Yes.
Kitu ambacho kinatukumba sana sisi wa Tanzania, tunataka kufananisha vitu.
Yeah.
Yaani kwa mfano Niger wana kitu fulani na sisi tunataka tu sound hivyo hivyo kinyamwezi sana.
Yeah. Yeah.
Tuna uwezo tukauchukua huu singeli, huu mnanda ukawa unyamwezi pia. Tunaona kuna Swizz Beatz. Au sio?
Sasa bro unaongea yeah.
Subiria, tunarudi kwanza huko. Listen, umeelewa?
Yeah.
Tunaweza tukachukua hichi cha kwetu tukakipush. Sema ni nani ambaye atamfunga paka kengere? Sijui kama umeelewa. Hao wakubwa ambao wanaweza kuupush ndo hawatuangalii sisi watu wa mnanda kama identity, kama ni I mean the logo ya Bongo Flava, lakini tuna mziki wetu. Sema hatutaki kuintroduce. Nakupa mifano miwili.
Yeah. Yeah.
Ukitaka kujua kwamba sisi ni identity ya Bongo Flava mnanda, angalia mastaa wakubwa waliofanya mnanda.
Yeah.
Ni ngoma zao zinaenda na zimefika mbali hadi Swizz Beatz mwenyewe
Zimefikia wapi?
Yeah.
kama producer wa dunia alikuwa na uwezo wa kupost nyimbo ya Singeli.
Yeah.
Kwa nini asipost nyimbo ya Bongo Flava?
Sasa unachokiongea Msiri hakuna anayekupinga, lakini point yangu ni kwamba unachokiongea wewe sawa, mnanda, singeli, nini nini, sawa, zote ni sound ambazo ziko originated from Tanzania, lakini hazitambuliwi kwamba hii ndio identity ya Bongo Flava, kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi Watu wasingehangaika kuunda cabinet yetu tutengeneze kitu kinaitwa mdundo wa taifa.
Yeah.
Na walikuja na majibu wale watu kwamba watu wamepata kitu kinaitwa producer kit, au kwa Kiswahili sahihi kinaitwa kivunge cha mtozi. Semeni kivunge cha mtozi.
Kivunge
Kivunge cha mtozi.
Kivunge cha mtozi.
Kivunge cha mtozi.
Twende baba, twende baba, twende.
Kivunge cha mtozi walikuja na idea kwamba wamechanganya eti percussion za nyimbo nyingi sana za asili kutoka Tanzania.
Ehe.
Wamechukua Wanyakyusa, wamechukua watu kutoka Morogoro, wamechukua watu kutoka Sumbawanga, wamechanganya.
Ndo kile nilichokiongelea mimi sasa.
Ndio hicho ulichokiongea. Hicho kitu sasa walisema tayari wameshakifanya, na mara ya mwisho ndio majibu walioleta mwaka jana. Sasa producer anakipata wapi hicho kivunge? Yaani kwamba hizo percussion zitakuwa zinapatikana somewhere, labda kwenye mtandao, au producer anaenda pale analipia, anachukua ile percussion, ana mix.
Sure.
Nikwambie kitu kimoja, Afrobeat ukisikiliza Afrobeat sio kwamba eti wenzetu walikaa wakafanya kitu cha ajabu, wala pale kuna jazz ukisikiza vizuri Afrobeat, kuna hip hop pia, kuna R&B, lakini wenzetu wakajiongeza wakaivika Unigeria, kuna percussions za Kinigeria wakaziweka mule, ndo kitu kina sound kama Afrobeat.
Cha ajabu eh.
So yeah.
Unajua nikwambie kitu. Tunaweza tukalaumu moja kwa moja ma producers wetu wamekuwa wavivu kwenye namna moja ama nyingine, lakini hata pia wasanii wanachangia kuzorotesha mziki wa Bongo Flava kutokwenda.
True.
Unajua kuna ile ngoma ya Jux Enjoy, unafahamu kwa nini ilishushwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa wa YouTube?
Yeah. Hayo ni masuala mazima ya sampling.
Yes, ni kusample.
Yeah.
Unajua nani ambaye aliyesababisha mpaka huo mziki uwe sampling?
Lakini kusample kwenye mziki naruhusiwa pia.
Ngoja kwanza, kusample kwenye mziki ndo kunazorotesha mziki wetu ama biti zetu za kibongo kuto kwenda viral. We leo hii, yani unajua mtu ambaye anaye sample mabiti ya mamtoni huko.
Kutokwenda viral ni promotion yako.
Yeah. Yeah.
Maproducer ambao wanao sample mabiti ya mamtoni huko hawana maana kabisa kwenye industry.
Yeah. Yeah.
Lakini sio kumlaumu producer peke yake, hata msanii anachangia mziki wetu ama producer asababisha sample beat.
Yeah.
Tukizungumzia issue nzima ya enjoyment ya ngoma ya Jux, ilishushwa kwenye YouTube, ilianza kushushwa audio, baadaye akaja akawa mbishi, akatoa video ikaja ikashushwa. Unaelewa ni kwa nini? Kumbe Jux kuna vitu vilikuwa ni vingi, na yule mwamba alikuwa analalamika Jux kakopi sample ya beat yake, unaelewa? Lakini ukienda Go and Return, ukimuuliza producer wa Jux ambaye alio produce ile ngoma, anasema no, Jux alikuja na package yake, akaniambia nataka iwe hivi, kwa hiyo mimi nikapita kama alivyokuwa anataka.
Okay.
Alivyotaka yeye
Kwa
Sawa sawa.
mwenyewe.
hiyo kumbe Jux yeye ndio aliosababisha mpaka producer akafanyaje, akasample. Kwa hiyo Go and Return, hata wasanii wanahusika na sio
Akasample, okay. Yeah. Okay, sawa. Uko
Sasa
producer pekee.
sawa, uko.
pale kosa sio kusample, kosa ni wizi. Yaani Jux aliiba haki miliki ya mtu, lakini kusample kwenye mziki inaruhusiwa, na ndio maana ikashushwa.
Okay, sawa, sawa. Wote wazee wangu, wote mko sawa. Yes, wote mko sawa wazee wangu.
Yeah.
Lakini mimi narudi sasa, turudi sasa kwenye mlengo wa swali. Kitu gani ambacho kinafanya producers wafanye sampling za genre zingine? Unajua mimi nataka niongelee sana Bongo Flava. Roho inaniuma wazee.
Basi usilie.
Basi.
Tuna msiba, usilie,
Naumia. Kwa nini
Sasa
usilie kwanza. Usilie kwanza.
mwaka jana tulipata taarifa nzuri sana kwamba Bongo Flava imetajwa na Grammy kama ni genre ambayo inajulikana.
Yeah, yes. I remember it.
Tulifurahi, kila mtu alipost, yeah, Bongo Flava to the world, Bongo Flava to the world.
Yeah.
Peleke mnanda tu hapo ndugu yangu.
Sasa yeah.
Yaani hapo
Sasa wangelifungua lile box la Bongo Flava, aibu.
tunakuta mnanda ndani.
Aibu. Humo ndani kuna mapiano.
Tunakuta mnanda aibu.
Humo ndani utakutana na A-list wa Tanzania wanafanya mapiano.
Sure.
Humo ndani utakutana na A-list wa Tanzania wamebezi kufanya Afrobeat. Aibu. Sasa watajiuliza kwamba hii Bongo Flava identity yake ni nini? Unachokiongea Msiri na kuelewa na uko sahihi sana, lakini natamani kwamba au A-list wangesimama na hiyo singeli. Wewe unajua wewe kama ni singeli, ni identity yetu.
Mdananda, mdananda.
Lakini wenzetu hawafahamu mnanda.
Mnanda bwana.
Mnanda, mdananda.
Lakini kwani kuna wasanii ambao wameweka hii Bongo Flava kwenye map, watu kama wakina Diamond, tutoe mifano kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
AY.
Yes, AY, watu kama hao kwa nini wasisimame?
Yeah.
Alikiba hajaiweka Bongo Flava kwenye mapo.
Ameiweka Alikiba.
Alikiba.
Alikiba pia, wote A-list wamefanya poa.
Tutataja wote upupu.
Harmonize wote.
Mbona unatafutia ubaya na Alikiba?
Ah, mimi nimeuliza tu.
Lady JD,
Mbona unatafutia ubaya na Alikiba?
Lady JD, wengi sana.
DJD.
Wengi.
Ray to the C,
Best Naso
Yeah, sure.
yeah.
hajaiweka
Best Naso
Best
nini?
pia.
Naso wengi.
Ah, okay, sawa.
Yes, wengi yeah, wengi wamecheza part yao vizuri
Namtafuta Dijalo sasa hapa.
Okay.
Kwenye mchango wa Bongo Flava. Lakini sasa kama unachokiongea Msiri, I wish kama akili yako inavyofikiria vizuri na wasanii nao na producer nao wangefikiria kwamba sasa yes.
Sasa si ndio mimi nimesema na wasanii wanasababisha mziki kwenda
Yes, unafikiria vizuri sana Msiri, lakini sasa unachokiwaza wewe wenzako hawakiwazi, wenzako wanaenda na trending kwamba
kabisa. Wanaenda na
Ndio maana juzi
mimi nikichapa piano,
trending.
Kodak
sorry kidogo ndugu yangu nakuachia. Mimi nikichapa piano, nikichapa afrobeat, nikilipeleka pale, basi huo ndo unyama wenyewe.
Linakwenda.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukubaliane kwamba boksi la Bongo Flava liko juu pale, lakini liko empty.
Liko empty.
Mule ndani ukifungua utakutana na zouk, utakutana na mapiano, utakutana na afrobeat.
Cha kuongezea hapo hapo.
Yeah.
Cha kuongezea hapo hapo, juzi nimepita Twitter X hiyo, nikakutana na tweet moja ya Mwana FA.
Now. Yeah. Yeah. Yeah.
Alipongeza akasema zamani, sio zamani sana tuseme kama mwaka jana, ulikuwa ukifungua playlist ya wasanii wa Bongo unakutana na piano ama piano na nini Afrobeat ambao unazungumzia Nigeria.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi anaona trending za ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi ni Mapozi, ambao ukisikiza Mapozi unaona ni Bongo Flava yenyewe.
Sasa mapozi.
Sasa swali zuri.
Unasikiliza pia na Nandy na Alikiba, unasikiliza Bongo Flava.
Listen, listen, listen. Listen, hapo hapo tugande hapo hapo.
Kwa hiyo amefurahi kuona kwamba yeah.
Msiri, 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 nisikilize, tugande hapo hapo.
Yeah.
Nitajie kitu ambacho kinaifanya mtu aseme kwamba yes, this is Bongo Flava. Hebu niambie kwamba wewe ukisikia nini kwenye beat unasema hii ni Bongo Flava hii.
Nikisikia midundo na uimbaji, yani kuna namna fulani ya uimbaji wetu sisi. Unajua kuna uimbaji wa Nigeria, kuna uimbaji wa mapiano, si ndio? Ya, lakini kuna ule uimbaji wetu sisi wa kina Alikiba, Alikiba ule, au sio?
Umemsema Alikiba Alikiba. Unajua mimi naendelea kukaa kwenye point yangu ile ile.
Nimejibu kwanza swali lako.
Mimi
Mimi umenijibu lakini sijari.
Ladies and gentlemen, hot please, hot please, kidonge cha moto kinoma.
naendelea kukaa kwenye haja kidogo
Yeah.
Yeah.
kabla tujaenda kwenda mbele.
Yeah.
Mimi narudi kukaa pale pale. Leo hii analaumiwa ni producer, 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 lakini sio producer peke yake, producer pamoja na msanii.
Sio producer kumlaumu.
Yeah, sure.
Producer pamoja na
Wote wakulaumiwa, au sio? Sasa wanangu,
Mi naomba
msanii.
sawa.
nimalize hivi haja. Dakika moja, dakika moja, dakika moja.
Media jamani, hatuzilaumu.
Mi naomba nimalize hivi haja. Kuna ile kitu ambayo imeanzishwa na BASATA na serikali kwa ujumla, lile swala zima la mdundo wa taifa.
Yeah.
Basi ungekamilika ufike mwisho ili tupate basi tujue mwisho wa siku tunaenda vipi.
Kabisa kabisa.
Kodak.
Au hicho kifunge cha mtozi ambacho kimepatikana kiwekwe kwenye platform ambazo mimi ni S2Kizzy.
Utakamilika.
Nimetengeneza biti langu la drill hapa, lakini nataka percussion za Kitanzania, nataka percussion za chakacha za mdumange. Basi na search pale, nachukua zile percussion naziweka pale. Nadhani hiyo ndio itakuwa suluhisho ya kupata sound yetu.
Mimi nadhani solution nyingine BASATA, hiyo nawapa sasa ushauri kutoka Flevani.
Sasa
Wewe una ushauri BASATA.
BASATA
Yeah, okay.
Yeah.
wawachukue ma DJ, wachukue presenters kama sisi hapa, media zote tukae chini, alafu watupe mashati jamani, sasa hivi Bongo Flava ndio inatakiwa playlist ya kwanza, yani kuanzia namba 1 hadi namba 10, si ndio?
Yeah.
Alafu sasa sisi ndio watuachie kwamba bwana Diamond tuletea nyimbo gani? Sijui mapiano, weka kapuni.
Yaani mimi nina hamu,
Weka kapuni.
Sawa, hakuna noma.
Yeah.
Sasa tutaendelea kupiga story, tutaendelea kupiga story.
huo mdundo ukamilike.
Okay.
Tumezungumza na Sound Boy, au sio bana?
Yeah.
Yeah.
Moja wa maproducer wakubwa sana nchini Tanzania.
Sana.
Yeah.
So wanapiga story na sisi kuhusu huu mjadala. Kuna wengine wanaamini kwamba kusample beat kunatokana na kutokuwa na elimu kwa producer.
Okay.
Umeona eh? So wanasema producer anatakiwa asome. Ndio maana wanasoma ile sound
Kwa mtaka
That's my point.
engineer.
kuniambia Chibi kutoka Free Nation hajaenda shule, si ndio?
Yaani inabidi wasome.
Huo ugomvi. Kwa hiyo Chibi hajaenda shule.
Sound Boy anatuambia kuhusu mpango.
Sijasoma mziki, sijaenda chuo kusoma mziki, ila tu nimekuwa nikifanya toka nikiwa mdogo, kwa sababu nimekuwa kwenye familia ambayo inafanya mziki, na pia nimekuwa kwenye familia ambayo ilikuwa inanipa uhuru kufanya mziki. Kwa hiyo nimefanya mziki toka nikiwa mdogo, nimejifunza mziki nyumbani nikiwa mdogo, na mpaka nimefika saizi ni kujifunza hivyo nyumbani, najifunza kwa baadhi ya watu tayari ambao wana knowledge fulani kwenye mziki, naenda najifunza, nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijaenda chuo wala nini kusoma. Sampling wala haina tatizo kwa sababu ni mfumo ambao umekuwepo toka muda miaka mingi sana. Mziki kama hip hop umekuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zimetumia samples kutoka kwenye nyimbo nyingine. Kwa hiyo ni moja kati ya mfumo ambao tu unatumika kutengeneza mziki pia. Na haimaanishi kwamba mtu anaitumia sample maana yake hautengenezi beat. No. Ni kwamba unatengeneza beat, then sample unaiweka pale, unaunganisha na beat, then unapata ile product yako ambayo unataka kutengeneza.
Na sample imetumika sana mara nyingi, na mara nyingi inakuwa inatumika kama kuongeza tu ladha kwenye mziki au kukumbusha kitu fulani, kama inatumika labda ili kumkumbusha mtu kama kulikuwa kuna nyimbo fulani au ni nyimbo zinaendana, inatumika vile. Kwa hiyo pia sampling zina sababu nyingi sana za kutumika kwenye mziki na wala haina tatizo.
Anaitwa Sound Boy. Tumepiga story pia na LG. Yeye anasemaje? Kwanza ana elimu yoyote ya music ama ndo talent?
Bana, mambo vipi? I go by the name Mr. LG, Mr. OG Pablo himself. E bana, nikizungumzia kuhusiana na mimi kujifunza kwangu mziki, mimi sikuenda shule, sikubahatika kwenda shule na wala sikubahatika mtu kunifundisha from the beginning. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kwenda kwenye game station, lakini wenzangu walikuwa wakicheza game, mimi nilikuwa kuna program niliona na niliambiwa kwamba ni ya kutengenezea mziki. Kwa hiyo nilikuwa nalipa hii muda wangu ili kujifunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona raha kupiga piga madufu pale. Na mchezeshaji game alikuwa ananiona kama mimi ayushudu bwana, akiweza anacheza game anachezea vitu vya ajabu. Kwa huwezi amini, ndio nilikuwa najifunzia hapo, na mwisho wa siku nikawa nikisikia nyimbo basi mimi nitakuwa naenda pale.